Akanibaka, akawa ananiambia nisilie, nikawa nafanya kelele, ananiniga. Nikatoka nje akanifungia mlango. Siku alinibaka mama alikuwa hayupo, alikuwa bibi yangu alikuwa amekufa. Mama akaenda kwa bibi yangu.
Alishanibaka mara mbili, nikakataa, akanipiga, akanifukuza. Mama akaja nikamwambia mama, mama akatulia.
Ila alifanyia, si unasikia huyu anawachukua alala nao, analala na mama, analala na watoto. Anakula yai na nani hii? Kuku. Uone. Nimefika mimi, huyu ni mke wangu, huyu ana huyu kitandani kabisa sarani. Nikaangalia sasa nikaona huyu anataka mwingine, huo mwingine.
Sasa mimi akiona nimetoka, anasema anafukuza watoto, anawaambia eti walale naye. Anawatimua eti waende kwa baba yao. Eti mimi mwenyewe tukae naye watoto wote wafukuze waende.
Mimi yani kwa hayo maneno ambayo yani wanasema mimi hayo sio ya kwangu kweli. Hiyo yani wananisingizia. Kwa hiyo mama kabisa ananisingizia. Kwa sababu sijawahi yani hata kama mtoto kama huyo kumtania neno kama hili. Sijawahi. Lakini sasa hivi yani nimeambiwa yani kumwambia mtoto yani eti asoe uchafu, eti yani ndio ikaleta yani maneno kama hayo.
Kifupi ni kweli huyu jamaa inaonekana waga anawabaka wa mabinti, maana anawaniga, akishawaniga anawaingilia. Alishamuingilia huyo mkubwa kubwa, baada ya kuona imekuwa shida akahama mji akabaki mdogo. Huyo mdogo naye ndo ameanza kumuingilia na anasoma darasa la 4. Niombe tu serikali ichukue hatua kali za kisheria kama ambavyo wanavyoshughulikia wengine wabakaji wengine, ili akafundishwe kwenye chuo cha mafunzo ili siku nyingine asirudie.
Wawe vizuri katika jukumu hili, kwa sababu kitendo kinachofanyika sio kizuri, hasa kwa watoto wa shule, kwa sababu watoto waliofanyiwa vitendo hivi ni watoto wa shule na wanasoma shule za msingi. Kwa moja kwa moja wanaharibia malengo yao moja kwa moja, hapo hata mawazo ya kusoma yanaweza yakatoweka kabisa kwenye vichwa vyao. Kwa hiyo ni wito kabisa kwa viongozi kuwa serious na hili swala, kuwa makini, kwa sababu ni kuharibu future ya mtu.